Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Famau Lale Famau amesema hayo huko ukumbi wa Wizara ya Habari Gombani katika mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana kuweza kujikomboa kupitia TEHAMA ulioandaliwa na Idara ya Maendeleo Vijana kisiwani Pemba.
Basi hebu tufanyeni vile vitu ambavyo itakuwa sehemu ya kuhamasisha jamii kutushirikiana na sisi, hata wazee wetu kutuamini kwamba vijana kumbe wanaweza kufanya shughuli zao. Lakini sio kila siku nyie ndio mwe kwenye fujo, nyie mwekwe mbele, si ndio? Kwenye sherehe nyie ndio mnawekwa mbele, kwa sababu vijana also mna hamasa. Sasa hebu tuwe na utamaduni huu na tuhamasishe wenzetu, tuangalie. Alafu uzuri leo mnakuwa taaluma ya TEHAMA, maki mwenda sasa mkavikoti tu vile vipande alafu mviposti kwenye Instagram, sijui YouTube, Facebook na sehemu nyinginezo. Jamani, sisi kama vijana, ilani inaelekeza vijana vifanyike vitu hivi hivi kwa vijana. Jiwe kijana mwenzangu, kwenye eneo lako unasemaje? Mbaya sana, tena kwa masikitiko makubwa sana. Tunasubiri labda imetokezea ajali, mwizi kapigwa, mtu kakamatwa sijui na kaiba ng'ombe, mtu kakamatwa sijui kamuingilia ng'ombe, tunapiga alafu tunatuma kwenye WhatsApp na sehemu nyingine. Sasa kuna haja sasa ya kubadilika. Haya mambo yote mimi naamini nyote vijana mnafanya shughuli zenu. Mnasikitika labda sijui hakuna masoko, tunalima, tunafanya kitu fulani, hatuna sehemu ya kupata masoko, lakini mna platform nzuri sana ya kuzitumia.
Famau amesema vijana lazima wawe wabunifu na kutengeneza mfumo utakaoweza kuwajengea imani kwa jamii ili kuwa viongozi bora baadaye. Awali, mratibu wa vijana kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Pemba, Ali Musa Bakari, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwaendeleza vijana kiteknolojia na kuona watanufaika na matunda ya serikali yao.
Ndio maana kwamba idara pamoja na baraza la vijana wanaandaa mikakati mbalimbali na njia mbalimbali ili kuona kwamba vijana hawa hawakai tu, ila wanaendelezwa katika kile ambacho kwamba wao kitawasaidia katika kujiendeleza katika shughuli zao mbalimbali kwamba wanazifanya. Na tunawajengea vijana njia ili wao wenyewe kuweza kujiendeleza, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali imeandaa miongozo ya kuwawezesha vijana. Kuna mikopo inatolewa, kuna ruzuku mbalimbali zinatolewa kwa ajili ya vijana. Sasa mafunzo haya na njia ambazo serikali imeziweka kwa ajili ya kuendeleza vijana, kama watatumia kwa pamoja, unatengeneza ubunifu, unatengeneza wazo la kujiendeleza, wakati huo unaenda kwa ajili ya kupata mkopo au ruzuku, ili kuona kwamba unatumia mafunzo haya ili kuweza kujiendeleza katika kile ambacho kwamba unakiamini kitaweza kukusaidia. Kwa sababu ndani ya mafunzo haya tunataka kwamba vijana waanzishe miradi ya ubunifu ambayo kwamba itawezesha kuweza kujiajiri pamoja na kujipatia kipato. Au vijana waanzishe huduma ambazo kwamba wataweza kuzitumia ili kuona wanajiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo tunatarajia sana kwamba mafunzo haya yatawezesha vijana kuweza kujiendeleza kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Waliopo ni wachache, lakini sasa tunatarajia kwamba uchache huu utakuwa ni faida baada ya wao kutoka hapa. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hao, naomba nikukaribishe ili tuone saa kwa vijana uzungumze nao na tufungulie mafunzo haya ili.
Aidha, mkufunzi wa mafunzo hayo, mkaguzi msaidizi kutoka kitengo cha makosa ya kimtandao mkoa wa Kusini Pemba, Shehe Kasim Bakari, amewataka vijana hao kuwa makini na matumizi ya mitandao ili kuepuka madhara hapo baadaye.
Kutumia mtandao vizuri. Unapotumia mtandao vizuri, unaweza ukafanya nini? Ukakupa manufaa. Na unapotumia kinyume na zile taratibu, unaweza kukupelekea kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Na baadhi ya vijana hao wamesema ni vyema kwa mamlaka kuendelea kutoa elimu zaidi ili jamii kuelewa athari zinazoweza kuletwa na matumizi mabaya ya mitandao.
Yapo mengi ya kuelimishana kwenye mitandao. Watakikana tukae tuelimishane kama wanafunzi, wasome humo kwenye mitandao na sio kutumiana picha ambazo hazifai.
Na kama mimi ni mwenyekiti wa shehia, basi ni kuweza pia kutoa taaluma kwa wale wasiobahatika kupata hii nafasi leo kuja hapa, kuweza nao kuelekeza mawili matatu kuhusu jambo hili la mtandao.
Wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana, tutumie huu mtandao Katika zile njia sahihi, na tu pia tukipata taaluma baya basi tuweze kuepukana nalo.
Usikose kulike, subscribe na kushare hii ili kuweza kupata zaidi.